Kumbe mume wangu jana hajarudi. Atakuwa kapatwa na nini? Au kapata ajali? Lakini ingekuwa ajali mimi ningesikia. Hebu nijaribu kumpigia simu yake. Mume wangu jamani, umepatwa na nini huko uliko? Au ametekwa? Hebu nijaribu tena.
Baibui ani vazi la kusitirisha, Baibui ila watu twalidhalilisha yaya. Baibui ani vazi la kusitirisha. Baibui ila watu twalizalilisha yaya. Uzuri wako na unadhifu utupendezesha mwilini, tena jina lako ni maarufu umeenea nchini. Mimi kukunanga sithubutu kukudhalilisha mitaani. Baibui una siri nyingi zilizofichwa gizani. Baibui, baibui, ndani ya baibui, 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 siri ya baibui, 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 ndani ya baibui.
Vipi mwanangu?
Mama, kaa tu tuongee kwanza.
Nini? Mpaka umechoka sana mwanangu.
Mama, mume wangu.
Kulikoni Zawadi?
Mama, mume wangu yupo huku.
Hajaja hata sijamuona kabisa.
Mama, mume wangu toka jana hajarudi nyumbani.
Huku nako hajaja toka mlipotoka ile juzi ile. Sijamuona wala hajaja huku.
Napiga simu yake haipatikani, yani sitampata na nini. Na mara mwisho jana mimi kaniambia kwamba anampeleka sijui abiria sehemu gani. Yaani
Usichoke, relax mwanangu. Ehe.
mimi sijui mama mume wangu nampata wapi.
Kwa toka usiku umemtafuta hujampata.
Mama hajarudi nyumbani mume wangu toka jana sijamuona.
Na simu je, umejaribu kumpigia?
Mama hapatikani, namba yake nimepiga mara kibao hapa. Hapatikani.
Lakini nakuomba mwanangu, Zawadi, sikiliza mwanangu, tulia tu, wanaume si unajua.
Nikajua labda amekuja huku.
Huenda huko alikokwenda network hazishiki, hazifanyi nini. Tulia tu na hali yako hiyo mwanangu. Usipate pressure.
Hapa nilipo mama najisikia vibaya.
Hapana, hapana, relax.
Yaani
Hebu tusubirie mpaka jioni au mpaka baadaye, tusubirie tu.
kwa mama unaweka mume wangu mimi atarudi nyumbani.
Atarudi mama, kwa sababu wanaume hao huenda huko alikopigiwa simu ameenda akushiki network yani.
Sio kawaida. Yaani kinachoniumiza mimi ni kwamba sio kawaida yake mume wangu mpaka saizi asifike nyumbani.
Hapana. Ni kweli sio kawaida yake. Na kwangu mimi sijamuona toka ile juzi mlivyokuja hapa ndo hajarudi tena. Sasa na mimi sijui najua mpo huko nini. Lakini we tulia tu. Tulia tu. Tulia tusubirie hiyo jioni. Alafu utanipigia simu kama ipi uko kima tutajua cha kufanya. Lakini nadhani tuvumilia tu sasa hivi.
Kama mama unaweka mume wangu atarudi.
Atarudi tu mwanangu. Atarudi tu, hamna shida.
Sasa mama mimi basi mimi niende.
Aya mwanangu. Usinani sana.
Yaani mimi ananitesa ni mimi.
Hapana, hapana.
Basi ningepokea hata simu yangu jamani.
Mwanangu, tulia, atarudi tu, yupo mmeo. Nafikiri yupo, siwazi.
Haya mama.
Yupo mwanangu, tulia eh. Zawadi. Sana mama da.
Habari.
Salama afande za kazi.
Nzuri.
Afande, nina shida.
Ndio.
Siku ya pili leo mume wangu hayupo nyumbani.
Ndio.
Mume wangu amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha na sijui hata nampata wapi. Naomba nisaidie afande.
Fande chenga chenga.
Yes, mkuu.
Jambo fande.
Salama.
Hebu msikize mama huyo. Utanipa ripoti.
Kuna jambo zito kidogo.
Ndio.
Yule jambazi aliyevamia gari za benki inaonekana ndo mume wa huyu dada.
Ndio. Mlete ofisini.
Sawa afande.
Huyo ndio mmeo.
Ndio afande, ni mume wangu.
Sasa mmeo ni jambazi. Mmeo na majambazi wenzie wamevamia gari ya benki na wenzio wameuawa. Ninapoongea mmeo ana risasi iko mwilini. Uko tayari tuongozana na wewe nyumbani kwako?
Ndio afande.
Tupo ushirikiano ili tuweze kumsaidia mmeo. Ana risasi mwilini.
Sawa afande, mimi nipo tayari.
Huyu ndio mmeo anapiga. Sasa napokea hapa, naweka loudspeaker. Usije ukamwambia kama una askari, sawa?
Mume wangu,
Mke wangu.
jamani, uko wapi?
Mke wangu nipo huku milimani huku milima ya huku Kisarawe mke wangu.
Sasa mbona urudi nyumbani?
Upo na nani?
Niko tu peke yangu nyumbani mume wangu.
Ah, okay. Nenda pale nyuma ya choo. Kuna hela nilizichimbia pale nyuma ya choo. Hebu kazichongoze uje na hela hizo.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Haya, haraka sana mke wangu, niliumia sana, haraka sana.
Sawa.
Sawa, twende haraka kwenye tukaone hiyo hela.
Sasa tunampigia ili akuelekeze ni mlima upi.
Mume wangu,
Mke wangu.
uko wapi? Nimefika hapa mimi naona milima miwili tu.
Mke wangu, panda kwenye huu mlima huu. Si unaona milima miwili? Panda kwenye huu mlima mkono wa kushoto. Mke wangu, panda haraka sana mke wangu, nipo hoi. Nakuomba.
Sawa.
Unasikia Mr. Chenga Chenga? Hatufanyi makosa. One mistake, one goal. Huyu tunamuua.
Kwa nini mkuu? Na vipi kuhusu pesa?
Kuhusu pesa, hii ni malupulupu yetu.
Mume wangu kimbia!